Uvamizi wa maeneo ya hifadhi. Ndugu zangu, nimeshaeleza ya kutosha kuhusu umuhimu wa kulinda misitu yetu, lakini ninayo taarifa, na bahati mbaya sana baadhi ya viongozi wetu wa serikali na viongozi wa chama wamekuwa ni sehemu ya tatizo. Kwa hiyo ninawaasa viongozi wa serikali, viongozi wa chama, baadhi mnapokea fedha alafu mnawalinda hao wanaopeleka mifugo kwenye maeneo ya hifadhi. Hili ninawaomba, ninawataka muache. Narudia tena, hili muache. Viongozi lazima tuongoze kwa mfano. Hatuwezi kuwa sisi wenyewe ndiyo sehemu ya tatizo. Lakini pia hicho kilimo cha kuhamahama, watu wanaenda kulima huko kwenye hifadhi, lakini kwa sababu wamewapatia fedha baadhi ya viongozi. Viongozi wa namna hii wajipime, na tutawawekea jicho kali zaidi. Nataka nitumie fursa hii kumwelekeza Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, na watumishi wote Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, muhakikishe wananchi wanapata elimu ya kutosha kuhusu fursa zilizopo katika biashara ya hewa ya ukaa, na mfanye hivyo kwa nchi nzima. Mikoa mingine ningependa mfanye utaratibu ije hapa wilaya ya Tanganyika kujifunza biashara hii. Lakini ningependa pia Mheshimiwa Waziri Dr. Jafo na timu yake muhakikishe mapungufu yote ya kisera na usimamizi wa biashara ya hewa ya ukaa yanapatiwa ufumbuzi ili taifa letu liweze kunufaika na biashara hii.
Katika mapato ya ndani, jumla ya shilingi milioni 398 zimepatikana sawa na asilimia 10 ambazo zimetumika kwa ajili ya shughuli za maendeleo na uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kiasi cha fedha kimekwenda katika kuboresha ustawi wa jamii. Mradi umewezesha utoaji wa bima za afya kwa wakazi wote waishio kwenye vijiji 8 vya mradi, ambapo hadi Juni mwaka 2021 jumla ya kaya 4292 sawa na watu 25,702 walipatiwa bima ya afya. Aidha, utoaji wa chakula cha wanafunzi shuleni kwa madarasa ya mitihani umefanyika kwa madarasa ya 4, 7 na kidato cha 4. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna uboreshaji pia wa miundombinu mbalimbali. Kupitia fedha hizi za hewa ukaa tumeweza kujenga vyumba vya madarasa 18 kwenye vijiji 8 vya mradi, jengo la utawala katika shule ya sekondari Mwese, kituo cha afya katika kata ya Katuma na zahanati 4 katika vijiji vya Lugonesi, Kapanga, Mpembe na Kagunga. Hii inalenga kusogeza huduma za afya karibu na jamii.